Maliza kabisa.
Pengine haikuonekana kuwa rahisi sana kwa Young Africans baada ya kupitia kipindi kigumu, lakini leo hususan kilichowafurahisha zaidi ni kumuona mzawa Clement Mzize akifanya makubwa sana. Wewe kama kiongozi ambaye unaongoza mpira wetu, nini hasa kimekuvutia leo kutoka
Vile vipindi vigumu kama ambavyo walikipitia Yanga hapa katikati ni vipindi vya kawaida kwenye timu za mpira. Mimi timu yangu nayoshabikia kwenye English Premier League ya 14 sasa hivi. Kwa hiyo na ni timu ambayo ina historia kubwa, imechukua makombe mengi na kadhalika. Kwa hivyo timu zote kuna vipindi ambavyo vinakuwa vigumu na ndo maana ya halisi ya mpira kwamba huwezi ukashinda wewe tu kila siku. Lakini kilichonifurahisha ni Yanga, unawaona kabisa wamerudi, ni Yanga ile ya moto kabisa. Na slogan ya sasa hivi ya gusa achia twende kwao, naona kabisa wanaitafsiri kwa vitendo uwanjani. Kwa hivyo niwapongeze, nafikiri uongozi wa Yanga wakati wanapitia kwenye hali ngumu walifanya kazi kubwa ya kukaa na wachezaji wao kurekebisha makosa ambayo walikuwa wanayaona. Sasa hivi unaiona timu imerudi katika kiwango ambacho sisi wote wapenzi wa mpira tunakifurahia, hasa sisi ambao ni kazi yetu kuusimamia mpira wa Tanzania.
Simba kesho yupo Tunisia, anawakilisha nchi kule. Mwenye wizara sasa unamwambia nini Simba Sports Club na viongozi wao ambao wapo Tunisia wakiwakilisha nchi kwenye michuano hii?
Uzuri Yanga wamenisaidia cha kuwaambia Simba, wameshakifanya ambacho tunataka kitokee. Kwa hiyo nafikiri Simba watakuwa wamepata habari na teknolojia ni ya kiwango cha juu sasa hivi, naamini walikuwa wanauangalia mchezo. Na uzuri wa Simba na Yanga mkubwa ni mashindano baina yao. Kwa hivyo ni lazima Simba na wenyewe watataka kutupa matokeo kwa kadri watakavyoweza kesho kule Tunisia. Na mimi niwatakie kila laheri, wapate ushindi ili weekend hii iwe imekamilika vizuri sana.
Taarifa zinamfikia mama juu ya hichi kilichotokea leo kwa Mkapa.
Kuna uwezekano hata hahitaji tumfikishia taarifa, pengine alikuwa kwenye TV anaangalia vile vile, mtu wa mpira vile vile.
Mheshimiwa, Yanga ameshinda leo na kwenye kundi lake alikuwa na wakati mgumu sana baada ya kupata matokeo mabaya katika michezo mitatu iliyopita. Tukizungumzia nafasi ya kufuzu na kuitafuta robo fainali, unaona Yanga ana uwezo wa kufanya hivyo na kufuzu?
Uwezo upo, nafasi bado ipo na mpira unadunda kusema kweli. Na hii fomu alionayo Yanga, yani manake kwenye mpira unafanya vitu viwili. Kwanza unafanya kadri unavyoweza wewe kuhakikisha unashinda, lakini tunakuombeana mabaya pia. Mwenye pointi 6 tunamwombea afungwe tena ili hii nafasi iwe nzuri zaidi na Yanga apate nafasi ya kuqualify kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nafasi ipo na mimi naamini Yanga wataqualify kutoka chini kabisa moyo. Asante.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1. Ushindi mzuri, ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Jamani. Ni Arafat Haji huyo kaimu mwenyekiti wa klabu ya Young African hapa baada ya mchezo wa Young African dhidi ya TP Mazembe na TP kuhakikisha kwamba wametoka na alama tatu. Rais wa klabu ya Young African akiwa kwa furaha yake kwa upande wake, sio ya mchezo kwa kweli, furaha ni anayo na tunazungumza.
Tulie.
Ndio mwongeaji wa Yanga leo. Jamani joto mnajua?
Sana.
Mnajua kama kuna joto hapa? Tutengeneze basi space kidogo.
Space jamani. Vice President, uko hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na umeshuhudia wananchi wakibeba alama zote tatu na magoli matatu siku hii ya leo. Pengine mwanzo ilionekana kuwa ngumu sana baada ya kupata matokeo mabaya, lakini leo wananchi wameibuka na kuchukua alama zote tatu.
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu na matokeo ya aina tatu, na haikutukatisha tamaa. Kilichotokea tulivyoanza, tulijua utafika wakati na sisi tutarejea katika ubora wetu. Tumeona leo vijana wameinuka, wamesimama kuhakikisha heshima ya Tanzania inaendelea kulindwa na kutetewa. Lakini kubwa ni washukuru wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu kwa kujitokeza kwa wingi sana kuja kuishangilia timu yao. Wao wamekuwa sababu ya wachezaji wetu kuona kuna jambo kubwa sana linatakiwa lifanywe leo. Lakini pia niwapongeze wenyewe wachezaji na benchi zima la ufundi kuhakikisha kwamba safari yetu tuliyowaambia inawezekana na wanatuonesha kwamba kweli inawezekana ya Kuitafuta hatua inayofuata imeanza tena upya leo.
Sawa sawa, mipango ikoje sasa baada ya kuona mnakuja kucheza na TP Mazembe, mnacheza na MC Alger, tayari mna alama 4?
Na sisi timu itaondoka tarehe 9 kuelekea Mauritania kwa ajili ya mchezo unaofuata na Al Hilal. Baada ya hapo timu itarejea kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa mwisho na MC Alger hapa nyumbani. Ndio mipango yetu mikubwa sasa hivi ni hatua kwa hatua, na niwaombe tuna nyinyi muwe karibu na timu mzidi kuona mambo mazuri ambayo yanakuja.
Kuna namna ambavyo mnafanya usajili hivi sasa, pengine dirisha dogo hili limefunguliwa, lakini taarifa bado hazijatoka rasmi. Taarifa zikoje mpaka sasa Vice? Wananchi wanatamani kufahamu.
Wananchi wanajua wakitaka kufahamu taarifa za timu yao wakati wa usajili, muda utakapofika watazipata, na wanajua wapi watazipata, na tumekuwa na utaratibu huo kwamba wakati sahihi ukifika basi sisi tunatangaza.
Lakini usajili unafanyika.
Tuna mwalimu mpya anaendelea kuiandaa timu, anaendelea kuwafahamu zaidi wachezaji na mahitaji yake kulingana na aina ya ufundishaji wake na anavyotaka timu icheze. Mimi naamini akituambia basi kuna mahitaji maeneo fulani, sisi nani tukatae? Wananchi wanataka kuwa furaha, tutawatekelezea wananchi.
Unadhani kwenye hayo mahitaji jina linalotajwa sana, mchezaji huyu ameonekana leo kuja kutazama mchezo wenu, Jonathan Ikangalombo, ni moja kati ya sajili zilizopendekezwa na mwalimu Ramovic.
Amekuja kuangalia TP Mazembe, timu ya kwao.
Mchezaji wa AS Vita na TP Mazembe ni vitu viwili tofauti.
Anatoka Kongo, Mazembe anatoka Kongo, ni mchezaji wa mpira, anapenda mpira. Huwezi kuwa uko Tanzania mechi kubwa kama hii usifike uwanja wa Taifa. Sisi utakapofika wakati wa kutambulisha wachezaji wetu, kama tutasajili, ni watoe hofu, tutawaambia, hatufichi.
Asante sana.
Asanteni sana.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1, ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Ah, jamani.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1, ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Ah, jamani.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1, ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Ah, jamani.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1, ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Ah, jamani.
Waziri alikuja kutuongoza, tumeshinda. Yanga wameshinda 3-1, ushindi mzuri. Ni safari ya kwenda robo fainali na wakijichanganya nusu fainali na fainali. Mengine amewaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, si ndio?
Ah, jamani.